Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Tukirudi tena hapa hapa Al Ihsaan ambapo kwamba ya kupeperushia kipindi cha Albarzanji, tukiwa tuko na al-akh al-Ustadh Ahmed Saad Bakhdar, tukiendelea na fakarat au halakati za kipindi kama hiki, ikiwa kipindi kilichopita tumeelezewa nasaba ya Mtume pale ambapo kwamba wanazuoni wameiziwilia na wakasema kuwa warafuhu ila al-Khalili Ibrahima amsaka anhu shari'u wa abahu, ya kuwa kuinua nasaba hii kuendelea kuipeleka paka kwa Al-Khalil ambaye kwamba ni Ibrahim, amsaka anhu shari'u wa abah, kuwa ashari ambaye kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amezuilia, wa abah yani pia hakutaja mbele ya hapo kwa sababu mbalimbali.
Allahumma salli sallam.
Kwanza masala ya riwaya iliyoletwa iwe kauli ya Ibn Mas'ud au iwe ya Mtume, ikhtilafu ya wanazuoni kadhaba nasabuna, ya kuwa watu wamesema uongo mbele ya pale. Maanake sio kuwa wazazi hawako, tutaka tufahamu, haimaanishi kuwa wazazi hawako baada ya pale likatika hajulikani kizazi chake, la, bali wenye nasaba wamedanganya, lakini wale wazee wako na ambao kwamba walikuwa wajua zama hizo wamewajua, wala haimaanishi kuwa baada ya pale imekatika, labda mababu zake Mtume baada ya pale hajulikani Mtume azalikana na kina nani, la hasha wakalla.
Naam, zuilia
Maana yake ni kuwa baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amependelea watu wajiziwie wasiendelee, kwa sababu wengine watazua hili, tasema jina hili, wengine watazua hili, na kisha kukhtalifiana kuwa mwingine asema babake ni Ali, mwingine asema babake ni Umari, huwa si mzuri katika nasaba.
amependelea. Naam, naam,
Fadhali mtofautiane lile jina, namna ya kusoma husoma vipi, husoma soma kwa kasiri, husoma fadhali hivyo, lakini kukhtalifiana, mwingine asema ni huyu, mwingine asema ni huyu, itakuwa si vizuri. Kwa hivyo leo tukirejelea tena, turudi katika kipindi chetu cha Barzanji vile vile kuendelea baada ya kuambiwa warafuhu ila al-Khalili Ibrahima amsaka anhu ash-shari'u wa abah. Basi leo tuko katika maneno ambayo kwamba yasema wa Adnan bila raibin inda dhawi al-ulum an-nasabiyya ila dhabihi Ismaila nisbatuhu wa muntamah.
bila lum nasabiyya. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu mtazamaji, tukiendelea tena na kukutana tena katika kipindi chetu cha leo cha kuelezea maana ya kitabu cha Albarzanji aliyoyakusudia na kutafsiri kwa kadri ya imkan ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikia. Leo tuko katika kipengele katika mlango huu wa pili wa amma ba'd ama wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika nasaba ya Mtume asema wa Adnan bila raibin inda dhawi alulumi an-nasabiyya ila dhabih Ismaila nisbatuhu wa muntamahu. Ndio kipande ambacho kwamba tukisoma. Wa Adnan, na huyu Adnani, bila raibin, bila ya shaka, yani mpaka kwa Adnani, bila raibin, bila ya shaka, inda dhawi alulumi an-nasabiyya, inda kwenye dhawi alulumi, wenye nasaba. Dhawi ni jamu ya dhi, maana ya sahib, ay ashab alulumi an-nasabiyya, yani wa Adnan bila raibin inda dhawi alulumi an-nasabiyya, wenye elimu za kinasaba. Bifathi an-nun was-sin al-muhmala, kwa maana an-nasabiyya ni wale ambao kwamba yabhathun tahqiq al-ansab, watu wa kinasaba, wale wenye kufanya bahthi katika kuhakikisha mambo ya kinasaba. Na kunao ilmu al-ansab, ni ilmu kubwa ambayo kwamba ipo na wanazuoni wengi wa ansab wameandika vitabu vingi katika ilmu ya ansab. Leo utashangaa mtu aje akwambie nasaba fulani haipo au kadhaa au kadhaa. Mtu akatae nini? Akatae nasaba fulani kwa sababu tu ya mambo yake ya kibinafsi au, Lakini nasaba zipo na wajuzi wa nasaba wapo na watu wameandika nasaba zao. Wewe ikiwa hauna nasaba usikanushe nasaba ya mwingine, sema nasaba gani, maneno urongo tu amejiandikia, tumepata wapi? Labda wazee wetu wenyewe wamedawini, au watu fulani wazee wao wamedawini wakiandika zile. Wewe kwenu ikiwa alikuwa hakuna mambo kama hayo kuandikwa nasaba, usikanushe nasaba ya mtu mwingine. Nasaba ni kitu kipo. Na inda dhawi ulumi nasabia ila dhabihi Ismaila, mpaka kwa adhabih. Adhabih bimaana almadhbuh, kitindwa, ni fa'ilun bimaana katika zana za fa'il ambao maana maf'ul.
Katika wizani zile za kuja
Ila dhabihi, mpaka kwa adhabih ambao kwamba nani? Nabii Allah Ismail alompendelea hapa, nisbatuhu wa muntamahu, kunasibika kwake mtume, wa muntamahu, na mategemeo yake, yani intimaa yake, kuegemea kwake kwa kinasaba.
Ismail.
Intama ila fulan bi maana intasaba, pia yote na maana taraduf tu, nisbatuhu wa muntama, ay yani anna Adnan yantami fi an-nasabi ila adh-dhabih Ismail biittifaq an-nassabin, wa innama al-khilaf fi adadi man baina Adnan, ma baina Adnan ila Ismail min al-aba wa minhu ila Adam. An-nasabina, watu wa nasaba, dhawi al-ulum an-nasabia, wao wamekuwa na ijma' na ittifaq ya kwamba mtume hutoka kuanzia Adnan hufika paka kwa Ismaili, Ismaili hufika paka kwa Adam. Ikhtilafu iliyoko na wanazuoni kukataza kuendeleza ni kwamba baina ya Ismail, baina ya Adnan mpaka kwa Ismaili kuna watu wangapi hapo? Hiyo ndio ikhtilafu. Lakini kwamba mtume kutoka kwa Adnani kufika kwa Ismaili hakuna khilafu hapo. Kwamba mtume kutoka, umekuja hadithi ana ibn dhabihain, unaona hadithi kadha wa kadha, ila dhabih, mpaka kwa adhabih.
No.
Huyu adhabih Ismail alayhi salam, mtoto wa Nabii Allah Ibrahim. Wanazuoni wenyewe pia hapo wamekhtalifiana, ndio kuambiwa kwamba ikhtilafu huwezi kuiepuka ikhtilafu. Utakuta mpaka jambo kwamba labda limezoeleka mtu kwamba adhabih utajua ni Ismail. Lakini kuna ikhtilafu baina kwamba adhabih ni Ismail ule atakutindwa na Ibrahim babake, je, ni Ismaili au ni Ishaqi?
Ni Ishaqa.
Licha kwamba riwaya nyingi na wanazuoni wengi na masahaba kama kina Ibn Abbas na Saidina Umar na Muawiya, Abu Huraira, Abi Tufail, Amir ibn Wathila na atabiina kama kina Sa'id ibn al-Musayyab, kina Sha'bi, kina Yusuf ibn Mahran, kina Mujahid, kina Ar-Rabi'i, na ukienda mpaka kufika kwa Imam Shafi'i na wengineo wamefanya tarjihi kwamba adhabihi Nabii Allah Ismail. Lakini kunao kauli pia kwa dhabihi nani? Nabii Allah Ishaq.
Kauli ambayo kwamba ni rajih, kauli ambayo kwamba ni rajih nani?
Rajih. Na kauli rajih ni Nabii Allah Ismail.
Ismail.
Lakini ukienda kwa Mayahudi, Mayahudi wao hawakubali kwamba adhabih ni Ismail. Wasema wao kwamba adhabih ni Ishaq. Adhabih wao wasema nani? Ni Ishaq. Sababu Ishaq ni babu wa Mayahudi na Ismaili ni babu wa Waarabu.
Ishaq.
Mafhum? Kwa hiyo wanaposema dhabih kwamba ni Ismail, kama wamewapa sharafu Waarabu.
Na wao hataki hilo.
Mfano wao hilo halitaki. Wao peleka kwamba dhabihi ni babu yao nani? Ishaq ibn Ibrahim alayhim wa ala nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Hata imekuja riwaya ya Saidina Umar ibn Abdul Aziz kwamba alikuja mmoja katika ulama ul-Yahudi, alikuwa Muslimu. Aliposlimu akamuuliza, ayu ibn Ibrahim umira bidhabhi, ni mwana gani wa Ibrahim aloamrishwa Nabii Allah Ibrahim amtinde? Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifatul Adil huyu amuuliza huyu katika ulama wa Kiyahudi walioslimu, akasema wallahi ya amira almu'minin inna alyahuda la ya'lamuna annahu Ismail, Mayahudi hujua kwamba huyu alioamrishwa kutindwa nani? Ni Ismail. Mafhum? Walakinnahum yahsudunakum ma'shara al-arab, ila tu wao hawa Mayahudi wanafanya uhasidi nyinyi wa Waarabu, an yakuna abakum lilfadli alladhi dhakara Allahu anhu fahum la yajhaduna walakin za'amu annahu Ishaq li'annahu abuhum. Hawapingi hilo wao, lakini tuna ile hasadi tu, wamejaribu mpaka kufanya talfiq katika tarikhi, kubadilisha tarikhi ili tu ili ile sharaf ya huyu ya mwenye kutindwa huyu mpaka falamma aslama watallahu liljabin, mpaka kwamba wafadainahu bidhibhin adhim.
Ilikuwa tarehe iliyo neno
Hizi sifa zote zishuke kwa baba yao ambao nani?
Ishaq.
Ishaq.
Mayahudi ya.
Mayahudi. Na hii Uyahudi ni kabila. Uyahudi ni jamii fulani, unajua Mayahudi ile dini yao ikategemezwa kwao pia, dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo sema mtu Yahudi, inawezekana Muislamu lakini Yahudi.
Kwa hivyo mtu akikuuliza ati kuna mtume alikuwa ni Myahudi,
Naam, walikuweko.
ni kabila.
Ni kabila, ni jamii fulani, kizazi fulani. Na al-Imam al-Asma'i asema sa'altu Aba Amr an adh-dhabih. Umeona? Akamweleza kwamba adh-dhabih ni nani? Ni Ishaq yeye. Unasema yeye mpata riwaya kwamba nabii ni Ishaq. Lakini hapo si mambo ambayo kwamba twafaa kuzama sana kueleza kwamba dhabih ni Ismail au ni, tumependa tu kugusia ya kwamba adh-dhabih ni nani? Mtume nasaba yake afika kwa dhabihi Ismail, na ndio kaulu raji. Hata Jalaluddin Suyuti yeye ameandika risala hasa anaita al-qawl al-fasih fi ta'yini adh-dhabih. Na huyo Imam Suyuti alikuwa kiumbe wa ajabu sana. Yaani humpati katika majali yoyote ilo tabata na kitabu, ameandika risala hapa, ameandika kitabu hapa, ameandika kadha hapa, ameandika kadha. Na hii ni Mwenyezi Mungu amemjaalia, ni kipaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kipaji. Ni miongoni katika lakabi yake, nickname yake tu Ibnul Kutub.
Ibn al-Kutub. Na hata nimesikia kwa baadhi ya mashekhe zetu, sijaona katika mahali imeandikwa kwenye kitabu, sijaona. Kimsikia Sheikh Lejo Ustadh Fadhil, pia nyuma kulikuwa wanafunzi, kumsikia Imam Rahil katika kueleza maji ya Zamzam na ile siri iliyokuwa kwenye maji ya Zamzam, kwamba huyu Jalaluddin Suyuti alienda kwa maji ya Zamzam, watu walikuwa na itikadi kwamba ma'u Zamzam lima shuriba lahu, leo ulolinwea. Hata tukitoka hapo kidogo, tumepokea pia al-Imam Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad, siku moja alikuwa kwa tawaf, fanya tawaf, mara akashikwa na mikojo, akasikia haja, ataka kukojoa, mkojo umembana sana, na akawa hataka kukata ile tawafu, maana akaenda kojoe mpaka aenda tawadhi arudi. Umeona katika kuzunguka vile mkojo umembana, akaona akakumbuka maji ya Zamzam pale, akaenda bila kwenda chooni, akaenda akasema, maadamu haya maji ya Zamzam Mtume asema, watu wana itikadi kwa Mtume ni mkweli. Unajua kitu na hiko nao ni jambo ambalo kwamba twafaa sana kulizingatia pia na kuitakidi jambo la Mtume. Kwa hiyo siku hizi kuna mtu Mtume amesema jambo fulani yeye, lakini siku hizi ni msafi sana. Umeona, asema hii ina uchafu, ni jamzi jambo hili, na Mtume akilifanya. Kwa maana tumeendelea sana, lakini watu wana itikadi ya maneno ya Mtume. Mtume asema Zamzam limashuri bala. Imam Haddad akaenda kuna maji ya Zamzam kwa nia mkojo ukatike. Kaenda akanwa, mkojo ukakatika, akaendelea na tawafu yake. Badala ya kunywa maji na mkojo izidi, yeye akanwa maji mkojo ikakoma. Kwa hiyo al-Imam Suyuti naye huyo alienda akapiga magoti katika maji ya Zamzam hata tadhallaa, unaona, mpaka ikamkaza mbavu yale maji, akajaza mbavu kwa nia Mungu ampe ilmu. Nadhani aliomba dua Mungu ampe ilmu kama Ibn Hajar, kama sijakosea katika dua alizoomba, kisa namna nilivyopokea ni sampuli hiyo. Na Mwenyezi Mungu akamjalia ilmu. Kwa hiyo al-Imam Suyuti alikuwa ni mtu ambaye kwamba wa maajabu, leo utamsoma vitabu.
Umetaja kifupi historia yake katika Tafsirul Jalalaini mwanzo pale, na historia yake umetaja tarehe yake, na kwa mwanachuoni mkubwa.
Naam, kwa mwanachuoni. Licha kwamba baadhi ya wenzetu hawa wao wamtia madoa sana kuhusiana na al-Imam As-Suyuti.
Yaani ikiwa tatizo tu labda kuna hadithi yeye hakukubali nini, basi wewe ndo Imam Suyuti hafai tena pale.
Hakuikubali tu yeye ameidhoofisha nini Imam Suyuti hafai. Naam, ndio siku hizi
Nafikiri wana jina hata bovu upata kumtolea, hata halitajiki, lakini ni kuwakosea heshima wanazuoni, kwa sababu hata tukaungana sote sasa ulimwengu wa sasa, nafikiri hakuna ataweza kutunga vitabu kama alivyotunga Imam Suyuti.
wanaona kwamba ni jari. Naam. Naam.
Naam habibi.
Na pia imekuja kuna riwaya, licha kwamba ni riwaya ghariba sana. Umeona kwamba Ibn Dhabihain mtume aliopendelea ni Abdullah na Habil. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa min waladi Shithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa tukiendelea kwamba wa Adnan bila raibin inda dhawil ulum an-nasabiyya ila dhabihi Ismaila, mpaka kwa adhabihi kitindwa Ismail, nisbatuhu, nasaba yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa muntamahu, na ndiyo mategemeo yake katika nasaba, maana intama ila Ismail.
Intasaba. Na utaona katika vitabu vingine nisbatuhu wa muntahahu, na utaona watu wakasema
Naam. Wa muntaha, naam, zile ni masala ambayo kwamba imepokea muntamahu wa muntahahu.
wasema wa muntaha, muntamahu wa muntahahu,
Kauli ile kama kutumia ile neno muntaha ile si zuri kwa sababu
huonekana kama pale ndo mwisho umekoma pale.
ndio mkomo. Naam, lakini usawa ni hii nisbatuhu wa muntama, zile masala tabii tu watu watakuchapisha na kuandika, na siku hizi pia kuna matatizo pia.
Wa muntamahu
Huweza mtu ameandika kitabu chake, tuseme imamu fulani ameandika kitabu, kaletwa kwako ambao ni mwandishi, au kufanya murajaa, ukaanza kutia marekebisho yako fikra zako bila kurudi kuangalia mwenyewe amependelea.
ampenda nini kwenye lugha, wewe tayari umeanza
Naam. Sasa mtu ameona muntamaa, yeye amepata fikra kwamba hapa ndio nasaba mwisho ya mtume alivyoelewa hadithi, akaongeza yeye.
wa muntahahu
Kwa hiyo anapata zile makosa kitabu. Sasa nyingine yule mwenye kuandika yeye amekuja na fikra kama ile, au amekuja na ameona vile akaandika, lakini usawa ni hivyo. Ila dhabihi Ismaila nisbatuhu wa muntamahu, ndio nisba ya mtume au nasaba ya mtume, wa muntamahu, na ndio mategemeo ya nasaba kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
fa'adhim bihi.
Fa'adhim bihi, nadhani wakati tunao.
Naam.
Fa'adhim bihi ni kukubwa kuloe, bihi na hiyo silki, wa hadha silkun, na hiyo silki. Fa'adhim bihi ay bihadha silki an-nasabi an-nabawi al-muhammadi. Na hii a'dhim bihi ni katika ihda za sigha taajub, ana ma af'alahu wa af'il wa af'il bi, sigha mbili za taajub Waarabu wanatumia, maana ma a'dhamahu, licha kwamba iko kwenye sura ya amri ambapo kwamba faili wake hulahikishwa na be, lakini be ni zaida, ambapo kwamba iko fa'adhim bihi, maana yake ma a'dhamahu ni ukubwa uloe, bihi na hiyo nasaba ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, min iqdin, nadhani hiyo ni min ya bayani, min ya bayania, maana min iqdin nayo ni iqdi, ni mtungo wa jauhar, na ni ile ni mkufu, qilada ile, maana min iqdin nao ni mkufu, taallaqat, umemeretuka, yani umememetuka, wang'ara, wang'ara, istanarat wadhaat, taallaqat kawakibuhu, kaukabi zake.
Siyaghi at-ta'ajjub ma af'alahu wa af'al bihi. Kabisa zaida bayania min iqdin na ni mtungo, yani mkufu wang'ara, yani umeng'ara,
Na kawakib ni jamu ya kaukab, na ni ile aljurmu almudhi binafsihi. Na katika kaukab sasa ndio hutoka mwezi ni kaukabi, qamar ingia katika kaukabi na zinginezo ingia katika kaukabi. Kawakibu ad-durriya za kiduri, almansuba lidur, kawakibu ad-durriya maana yake zenye kung'ara, lulu kubwa kubwa zile ambapo ni kubwa.
lulu zile, yani zile lulu kubwa zile.
Na maana yake almurad ni alkawakibu laali lima bainaha min atashabuh fi albarq wal lam'an. Amefananisha sababu nasaba ya mtume imemetuka kama lulu na ni mzuri kama lulu. Fa'adhim bihi min iqdin ta'allaqat kawakibuhu ad-durri wa kayfa la.
Dhurriya.
Ana ametumia maneno ya kitaajub hapo kwa ule ukubwa wa idham ya nini ya mtume, adhama ya mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akamwambia kwamba wa kaifa la yakunu al-iqdu mutaalliq al-kawakib, kwa nini isiwe mtume iqdi yake ni mutaalliq, nasaba yake kwa nini ising'are kama mkufu, kwa nini ising'are?
Hii nasaba yake ambayo kwamba imefanana kama mkufu, kwa nini ising'are?
Wa kaifa la, kwa nini isiwe hivyo, isiwe kubwa?
Kwa nini isiwe kubwa?
Wasayyidul akramu, na bwana ambaye kwamba ni alkamil fi siyada, ambaye kwamba amekamilika kuliko viumbe vote.
Sallallahu alayhi
Ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, ona ambaye ni mtume wa sayyidul akramu, mtukufu zaidi dhatan, al-akramu sifatan, muona hata udhama almalaika almukarramin na khawasi rusulihi alakramin hawafikii utukufu wa mtume.
wala fakhr
Mtume ndiye afdal wa makhluqat wa Mungu wote, afdalu khalqillah. Ndio hata al-Imam al-Busiri akawa msifu ya akrama al-khalq, kama ya akrama al-khalq, yeye ndiye khairu khalqillahi kullihim.
alkhalq kullihi.
Kwa nini? Kwa Kwa sababu yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye kiumbe bora aloumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wa kaifa la, kwa nini hiyo nasaba isitukuke? Kwa nini hiyo nasaba ising'are? Wa sayyidul akram wasitatuhu, na Mtume ndo wasita. Wasita wake ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao kama ad-durra al-azima al-mutawassita al-muntaqa, iliyotengwa, maana iliyoteuliwa ni Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Wafikiria mtu akwambie akutukanie ahli beti wa Mtume, ama atakayekutia doa nani? Kizazi cha Mtume. Hapo bwana atamtukana vipi huyu? Huyu damu yake enda kwa nani? Haifanani na damu yako ambayo itaenda kwa mwingine. Mtu ambaye damu yake imeungana mpaka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mtu alomzaa Mtume au alomzaa Mtume, kisha umfananishe na babu yako. La, mtu bwana, babu yangu mimi ni bora kuliko babake Mtume. Kwa nini? Baba yangu mimi ametamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, babake Mtume hakutamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah.
Rasulullah
Mtu afikiri kwamba wasita, kuna wasita wa Mtume, wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha.
sallallahu alaihi wasallam. Fatarda
Unaona hivi Mtume aridhie babake ingizwe motoni, aridhie mamake ingizwe motoni? La, haya ni masala kwanza marefu baina ya kuwa babake Mtume na mamake Mtume wako vipi, atakuja mbeleni huko tutakuja kuyaeleza inshallah na kuyasikia kwa mapana.
yatakuja yako mbele hapa kwenye.
Kwa hiyo akasema wa kaifa la wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatu almuntaqa, maana yake almustafa almukhtara, na jumla hapo ni halia, na itakuja dalail istifaihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambako maziko mbeleni. Baada ya hapo al-Imam al-Barzanji akaingia kuimba, yani kama kipumbazo, akaweka shairi la kutilia nguvu maneno yake, kasida iliyokuwa mzuri ya al-Imam Imam ash-Shu'ara, ambayo kwamba ni ash'aru al-ulama al-Sheikh Sharafuddin al-Busiri rahimahullah, na ni kasida baligha ambayo kwamba yenye kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallama, sharafa majdahu wa karramahu, anasema nasabun tahsibu al-ula bihulahu qalladatha nujumaha aljawza'u habadha iqdu sudadin wa fakharin anta fihi alyatimatu alasma. Insha Allah leo Ustadh Said naona tukome hapa. Wa kaifa la wasayyidul akramu sallallahu alayhi wasallama wasitatuhu almuntaqa. Tukutane tena katika wiki nyingine tukiendelea kipande cha nasabun tahsibu alula bihulahu insha Allah. Mimi mpaka hapa nakomea. Tumsikilize Ustadh Said ikiwa ana lolote la kuongeza kabla hatujafunga kipindi kama hiki. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Naam, mtazamaji, kama unavyofuatilizia kipindi chetu hichi cha Barzanji au ufafanuzi wa Barzanji katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Al Ihsaan TV, usikome kufuatilizia inshallah, kama tunavyosikia maneno mazuri kutoka kwa al-akh Ustadh Ahmad na ufafanuzi mzuri kabisa. Ni muhimu sana ukae maneno haya, kama ulikoambiwa wasoma maneno ambayo huyafahamu, basi uyafuatilizie, ujue kuanzia leo ukienda kwenye maulidi haya maneno yasemwa nini. Maanake siku hizi tunao ugonjwa wa kuambiwa na sisi kusikia tu, labda mtu azakwambia umesema maneno ya shirki nini, wewe nao huulizi, wewe wasema tu ule jamaa lakini anasema tu wasema maneno ya shirki. Tusikilizeni hichi kitabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kisha hebu tuone mahali utakuta maneno ya al-Imam al-Barzanji kumshirikisha Mungu na vile wanazuoni walivyoeleza.
Naam.
Hizi ni fitna tu za watu. Naona kipindi chaendelea vizuri, insha Allah tutakomea hapa tulipokoma. Tupambane katika Alhamisi nyingine, Mwenyezi Mungu akituweka uhai na uzima, tukiendeleza kipindi hichi.
Amin inshallah.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.
Kutokana na maombi ya wengi kutaka kufafanuliwa kitabu Maulid al-Barzanji,
Kitabu cha Al-Barzanji cha Al-Imam Jaafar Al-Barzanji ni kitabu ambacho kwamba ni chenye kuzungumzia sira ya Bwana Mtume Muhammad.
wakati sasa umefika.
Kielezwe, kifahamishwe maana yake ni nini.
Jiunge na Ustadh Said Omar na Ustadh Ahmed Saad
Kipindi chetu kama hiki tutakipeleka kwa mfumo maalum.
Tutakwenda hatua kwa hatua kukuelimisha. Sherehe ya kitabu Maulidil Barzanji kila siku ya Alhamisi saa 3 usiku katika Al Ihsaan TV.